Kwa nini kunywa maji moto ni kitu kizuri sana katika afya kuliko kunywa maji ya barafu? Ndilo litakuwa ni somo letu la leo. Ni mimi Hesperance Deodati Kilonzo, mtaalamu wa nutrition and lifestyle, nikikukaribisha tuwe pamoja, ufaidike katika hili, alafu na wewe pia utamfaidisha mwingine. Ziko sababu 10 nitakazozitaja, na kabla sijaenda mbali sana nikukaribishe tuombe. Baba, mwalimu wetu mkuu, Mungu wetu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakukaribisha kwa wasaa huu ukawe mwalimu wetu mkuu, na msikilizaji mahali kokote alipo, neno hili likawe la mbaraka kwake, hasa katika kipindi hiki ambapo tuna janga hili linalotuumiza. Kwa utukufu wa jina lako turehemu, katika jina la Yesu, amen. Rafiki yangu unayenisikiliza mahali kokote, ninajua neema ya Mungu imekuwa pamoja nasi kwa sababu tumeiona siku hii ya leo, na wewe unakubaliana nami kwamba ni kwa neema tu, kwa sababu hatuna lolote jema. Kwa hiyo ikawe ni mtindo wetu wa maisha kumshukuru Mungu, kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa sababu tumeiona siku hii ya leo. Kuna sababu nyingi za kusababisha tunywe maji ya moto, na maji haya ya moto ni vema yakawa ni kitu cha kwanza kabisa alfajiri unapoamka. Kuna sababu nyingi zaidi ya kunywa maji ya moto kuliko kunywa maji ya barafu. Kwanza, unapokunywa maji ya barafu, japo litakuwa ni somo lingine, lakini maji yakifika tumboni yakiwa ni chini ya nyuzi joto za tumbo, inabidi yapashwe moto kwanza. Kwa hiyo utakubaliana na mimi kwamba ukinywa maji ya baridi au maji ya barafu, tumbo litajaa kwa muda, ina maana hapo yatakuwa yanapashwa moto, alafu ndipo baadaye yatafanyia kazi, yata hydrate mwili, yatafanya hiyo kazi ya maji katika huo mwili. Kwa hiyo unayachelewesha kufanya kazi, na ni vizuri maji yakanywewa sio baada ya taarifa iliyochelewa kwamba kuna kiu. Maji yanatakikana katika kila sel za mwili wako. Ikiwa una miaka 25 na kuendelea, mwili wako utakuwa una cells, seli hizi ndogo ndogo 75 trillion mpaka 100 trillion. Hiyo inategemeana na uzito ulio nao, inategemeana na urefu wako, inategemeana na ukubwa wa mifupa wako, frame yako. Kwa hiyo ndio itakupelekea kufikia hapo. Watafiti wamegundua kwamba wako watu ni wafupi, kwa hiyo hata 60 trillion inawezekana. Kumbuka maumbo yako tofauti tofauti. Kwa hiyo katika seli zote za mwili wako ujue zote zinahitaji maji. Alafu sio maji tu, zinataka maji quality. Zinataka maji quality kwa ajili ya kufanya kazi zote za hiyo seli. Kumbuka seli zetu zina makazi mengi. Kuna kazi nyingi zinazofanyika kwenye ndani ya seli zetu. Seli za macho zina kazi yake, seli za masikio zina kazi yake, seli za ubongo zina kazi zake tofauti tofauti, maana pia kwenye ubongo kuna maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna seli za moyo na za mapafu na za damu na za misuli, seli za figo, yani seli zote zimewekwa hapo kwa kazi yake maalum. Kwa hiyo hizo seli zote ili ziweze kufanya kazi ya hiyo seli ni lazima iwe na maji, na quality ya hiyo maji ina determine ubora wa hiyo kazi. Quality ya hiyo maji. Ukiwa unapeleka maji yaliyokufa, basi ina maana kwamba unapeleka ufu kwenye hiyo seli iliyoko hai. Kwa hiyo nayo itakuwa inafanya kazi sluggishly, itakuwa inafanya kazi kwa uzito mkubwa, utakuwa unaipa kibarua kikubwa sana kung'ang'ana, yani inapingana na ule ufu, maana yenyewe iko hai, inataka kuwa hai. Kwa hiyo ni vizuri tukajua, na siku nyingine tutaangalia aina za maji ya kupeleka, lakini kwa sasa tuzungumzie tu maji ya moto tukiwa tunafikiria maji ya barafu na maji yenye joto kubwa kuliko room temperature. Kwa hiyo unapokunywa yale maji umeyaweka kwenye kikombe, ukifungua pale ujue kuna mvuke unaokuja kwenye pua. Kwa hiyo cha kwanza yale maji yatakusaidia kwa ajili ya kusaidia kwenye nasal congestion. Kama umebanwa na mafua, umebanwa na pua, kwa hiyo utakuta ile mvuke unapokwenda pale unaona raha, inakurelieve, inakusaidia. Na hapo ndipo hata wataalam sasa wakasema unapojifukiza na maji au ukiwa na kama umebanwa, ukioga maji ya moto alafu ukawa umebahatika kuyaweka eucalyptus oil au Vicks, unasikia inafungua huko ndani. Kwa hiyo maji haya ya moto ukiyanywa, mvuke wake ukipita pale kwenye pua, itakuwa inakusaidia kulegeza yale yaliyoziba kule ndani, inalegeza zile clogged sinuses. Kuna ma sinus yanakuwa yameziba kule, kwa hiyo inakuwa inakusaidia, inakurelieve. Na wakati mwingine unakuwa uko na sinus headache, kichwa kwa sababu ya yale mafua yaliyokubana, kwa hiyo inakupa relief kutoka pale. Na kama pia umekuwa na sore throat, umepata tatizo hapa kwenye koromeo, unakuta basi inakusaidia. Kwa hiyo cha kwanza kabisa itakuwa inakurelieve kwenye nasal congestion. Kwa hiyo unapokunywa maji ya moto, cha pili kitakachokusaidia ni katika mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Inakusaidia katika kumeng'enya chakula. Ukumbuke maji ni lubricant, maji ni kiyeyushi. Kwa hiyo unapokunywa maji ya moto inakusaidia kwa ajili ya kuyeyusha na kuharakisha kile chakula kumeng'enywa. Kumbuka kinapokuwa chakula ni kigumu na kiko ndani ya tumbo na mwili hauna maji ya kutosha, itakuwa inachelewesha ile umeng'enyaji wa chakula. Alafu pia mwili unapokuwa hauna maji ya kutosha, inakuwa inarundika na gesi mbaya na kuna mauchafu mengi yatakayokuwa yanaachwa hapo. Kwa hiyo unapokunywa maji ya moto, ni udesturi yako kunywa maji ya moto, kuna vitu fulani utaona vinatendeka katika mwili wako, lakini unasikia tumbo linakuwa jepesi kidogo, na utakuta labda unabeua kidogo, gesi inatoka, utakuta labda unajamba, gesi inatoka. Kwa hiyo ile inakusaidia sana kwenye mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Alafu kitu cha tatu, maji ya moto yatakuwa yanakusaidia kuburudisha central nerve system. Central nerve system, mfumo huu wa neva umetengenezwa na ubongo pamoja na uti wa mgongo. Hiyo ndio central nerve system. Kwa hiyo unapokunywa yale maji inakuburudisha kuanzia kwenye ubongo na zile sehemu zote zenye kazi tofauti. Ukumbuke ubongo ndio unao control mwili mzima. Hakuna seli yoyote katika mwili wako itakayofanya kazi isipokuwa imetumwa ile kazi na imesimamiwa na ubongo. Ubongo ndiye kiranja mkuu, ubongo ndo anayesimamia kazi zote za mwili wako, ubongo ndiye inayopeleka umeme kwenye kila seli ya mwili wako iweze kufanya kazi. Ili ulimi uweze kuonja, ni lazima seli ya ubongo iwe imepeleka umeme pale kwenye ulimi, iwe imepeleka umeme kwenye kongosho, imepeleka umeme kwenye moyo, imepeleka umeme kwenye figo. Lazima umeme uwe umepelekwa. Kwa hiyo ubongo huu ukiburudika, ina maana utaweza kufanya kazi vizuri. Na basi ukiwa na matatizo ambayo yana affect huu mfumo kama arthritis, na yenyewe pia unapata relief. Kwa hiyo ubongo huu unaburudika kwa wewe kupeleka maji. Ukumbuke pia kwamba maji yana lubricate hata na huu mfumo pia wa neva. Lakini kingine tena cha nne, maji ya moto yanakusaidia kwenye constipation. Kwa watu wana matatizo ya kuto kupata choo, na mara nyingi inakuwa tu ni kwa sababu hawajanywa maji. Kwa hiyo unapokunywa maji yakiingia pale tumboni, yanasukuma, lile joto lake linasukuma na linakusaidia kuharakisha kupata choo hata kama ulikuwa hujapata choo. Na kwa hiyo utakuta kwamba linasukuma, linasukuma. Kuna watu wakishaamka asubuhi wamekuwa na desturi wanakunywa maji, na yale maji yanawasaidia kwa ajili ya kupata choo. Kwa hiyo inakurelieve kwenye constipation. Kuwa na desturi ya kunywa maji na utaona kwamba wewe unapata tu choo kwa urahisi kwa wakati unapotakikana kupata choo. Maji ya tano inatakiwa yanatusaidia kwa ajili ya kuhydrate mwili.
Yanaongeza maji mwilini, kwa sababu kama tulivyosema kwamba maji ni muhimu, basi maji haya ni muhimu katika mambo mengi, lakini ni pamoja na kuongezea maji safi na kutoa maji machafu. Kwa hiyo unapokunywa maji masafi, yale machafu yanaachia na figo yako itakuwa imeburudika, liver itakuwa imesaidika, kwa sababu inapochakata zile sumu zote na kutengeneza mahomoni yote inataka maji, tena maji mengi. Sasa unapokuta kwamba hauna maji ya kutosha, kwa hiyo unaisababishia matatizo. Kwa hiyo unapoweza kunywa maji, kama wewe unakaa mazingira ya baridi, unashinda kwenye AC, ukinywa glasi 8 za maji kwa siku, itakuwa imekusaidia. Hayo ni maji ya moto, na umekunywa hivyo kuanzia ile asubuhi mpaka ile jioni, na umeweza kunywa maji ya moto, itakuwa ni jambo jema. Unaanza na maji ya asubuhi, na unapokwenda kulala unakunywa tena glasi ya maji ya moto, itakusaidia sana. Sita, maji yanasaidia na yanaweza kukusaidia kwenye habari za kupungua uzito, kwa sababu mara nyingi watu ambao wana matatizo ya uzito mkubwa, mchakato wao wa chakula unakuwa ni mbaya. Mchakato wa chakula unakuwa, metabolism yao iko slow. Sasa unapokunywa maji yanakusaidia kwenye metabolism, inaharakisha ile metabolism, inaharakisha kutoa zile sumu, inasaidia michakato yote inafanyia kazi kwa wakati. Kwa unamkuta maji yanaweza kukusaidia kwako katika mchakato mzima ya kupunguza uzito. Si tu kwamba yanakusaidia pia unasikia yanapunguza nafasi ya chakula, lakini pia katika mchakato mzima wa chakula. Saba, maji ya moto yanasaidia sana kwenye mzunguko wa damu. Yanasaidia kurelax na kucontract zile blood vessels, veins na arteries. Unapokunywa maji ya moto yanazisaidia, zinafanya kazi vizuri ya kucontract na ya kuzirelaxisha na za kuzikunja. Kwa hiyo msukumo unakwenda vizuri sana. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri sana kwa ajili ya mzunguko wa damu. 8, unapokunywa maji yanakupunguzia fadhaa, yanakupunguzia stress, yanakupunguzia anxiety, yanakupunguzia msongamano katika ubongo wako. Unakunywa tu maji namna hiyo, mvuke ule unaingia kwenye pua, lakini maji yana tabia, yanapunguza stress, yanapunguza stress. Kwa hiyo 9, yanapunguza na sumu mwilini. Unajua ndani huku kuna mfumo fulani endocrine system ambayo hiyo inasaidia unapokunywa yale maji ya moto, mwili unapata joto, alafu unaweza ukakuta unatoa jasho. Ile ni endocrine system imekuwa activated, na kwa hiyo na yenyewe inasababisha sweat gland zinafanya kazi yake, na lile jasho linakuwa limebeba sumu. Na si tu kwamba ni kwenye endocrine system kwa njia ya jasho, lakini pia unapotoa zile gesi chafu, ile ni sumu. Unapotoa choo, ile ni sumu, ni vitu vilivyokuwa vinatakiwa vitoke nje na sasa vinakuwa vinatolewa. Kwa hiyo unapokunywa haya maji yanakusaidia, maji ya moto, kupunguza haya masumu. Alafu kuna kitu kingine tunaita akalesha. Akalesha ni symptoms zinazotokea. Kuna watu hawawezi kula, peristalsis, mfumo wa nerve autonomic nerve system kwenye kumeza unakuwa umeharibika. Kwa hiyo hawa watu inabidi anapoweka chakula mezani anaweka na maji, bila hivyo hawezi kumeza. Sasa ni vizuri aweke maji ya moto imsaidie kuteremsha kile chakula, kwa sababu hii akalesha inamsababisha kwamba anashindwa kumeza. Mtu mwingine kama mtoto mdogo unaweza ukamuona mtu mzima au anapata matatizo. Kwa hiyo haya maji tumepata hizo 10, lakini ukitaka kuyafanya yawe matamu kidogo unaweza ukaweka limao. Kwa hiyo ukikamua limao pale yanakusaidia sana. Ukiweka tangawizi, unaweza ukaweka manjano, unaweza ukaweka mchaichai, yanakuwa ni kitu kizuri, hasa kipindi hiki ambacho tunang'ang'ania na kinga zetu. Maji yanaongeza kinga kwa namna nzuri sana. Ukishatoa huu uchafu na ukaweka maji masafi, mfumo wa kinga umeshauboresha tayari. Kwa hiyo maji yanakuwa ni kitu kizuri kwa ajili ya kutengeneza mfumo wako vizuri wa kinga. Tunyweni maji ya moto kwa afya zetu, tupandishe kinga zetu, na Mwenyezi Mungu atusaidie ili hili janga lisipite na sisi. Lakini pia tuombe rehema za Mwenyezi Mungu kila siku tunapoyafanya haya, atuwekee mkono wake. Asanteni sana.